Kwa kosa. Yaani makosa yametokea mechi za Yanga zilizopita. Tumezungumza, tumeposti, umeona? Sasa kama wenye mamlaka hawajachukua action, unafanyaje?
Lakini pia sawa,
Hatukuzungumza with the same energy kama
Sasa kama wewe kuzungumza hiyo ni juu
kamanda pamoja na Hans,
tulizungumza kuhusu Elisasi.
yako.
kamanda pamoja na Hans. Hata kama tukuzungumza kwa hiyo energy ama tulizungumza kwa energy, wale waamuzi kama watachukuliwa hatua hawatachukuliwa hatua, lakini mamlaka ambayo inachukua hatua ipo hapa.
Na ni rahisi sana kuona hiyo.
Sasa swali la msingi liokuwa hapa, ikitokea huyu mwamuzi hii si ni mechi namba 100?
84.
Juma, maisha yataendelea kwa sababu hata wao waamuzi wetu sawa. Mimi ile siku Elisasi hapa alivyoharibu, nilikuja nikauliza kwamba guys, hii ni mara ya kwanza Elisasi atakuwa anafungiwa? Hapana. Sasa kufungiwa kugarantii mtu hawezi kufanya makosa, ndo maana nawaambia hata huyu Arajiga tunayesema so called ni mwamuzi bora, hakuanza kuwa mwamuzi bora juzi, lakini perception yetu ambayo ndio inabadilika badilika kama nani, hali ya hewa ya Ziwa Victoria. Unajua Ziwa Victoria ndio ziwa pekee duniani ambalo lina zile sudden weather changes. Yaani unaweza kukuta huku kuna hali ya kawaida ya jua afu kule ziwani ghafla mvua.
All right.
Sasa opinion zetu hizi zinazobadilika badilika zenyewe ndio shida, kwa sababu Arajiga leo tunamtaja refa bora, anaweza akaharibu kwa sababu man is to error, ni jambo la kawaida kabisa. So kama tuna accept kwamba Arajiga anaweza kuharibu man is to error, why should we question huyu refa aliyetoka nje?
Sasa point ya msingi
Yaani pointi ya msingi,
Na hakuna refa ambaye anaweza akachezesha kwa 100% kamanda, hata huko Ulaya ambako tunaamini,
Precisely.
pointi ya msingi,
kwa sababu hata waamuzi ambao Jemedari katoka kutuambia kwamba England wana waamuzi bora, kombe la dunia lililopita hakuna hata mwamuzi mmoja kutoka England kaenda kuchezesha.
Ripoti ya huyu mwamuzi inaenda wapi?
Yaani anayemhukumu ni
Nijibu.
Hawana
nani?
Nani?
kwa kupeleka, wataendelea na shughuli yao kama kawaida.
hiyo pointi si wanairuka? Hiyo pointi wanairuka, hawataki kuizungumzia.
Watahukumiwa na mamlaka iliyo yani ni hivi, twende taratibu. Maana watu si wanataka kuelewa.
Mamlaka iliyowaleta.
Ni sawa na chukulia mfano wewe Juma umesafiri, sawa? Umekwenda let's say Seychelles. Umekwenda Seychelles ukapigana na mtu ukakamatwa, sawa? Utakuwa prosecuted kwa sheria za Seychelles mpaka aje kufika mambo kwamba uwe extradited, kama kuna extradition treaty kati ya Seychelles na Tanzania, utakuwa ni mjadala wa siku nyingine. Tukija kwa marefa, the appointing authority ya hawa marefa ni bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo kama wakiharibu, wana serve katika jurisdiction ya Tanzania. Kwa hiyo consequence, twende taratibu, consequence yao next time hawatakuwa considered, watakuwa considered waamuzi wengine.
Sawa. Watakuwa wamefungiwa labda mechi.
Umeelewa? Lakini kama tunaamini kwamba hili ni swali gumu sana la kuuliza kwamba tutakuwa tunazua mjadala mwingine hapa, it's like that. Lakini reasoning, logical reasoning ya kawaida kabisa ni kwamba the appointing authority ndio itakuwa the sanctioning
Ndio itali.
Mimi
authority pia,
Asante kamanda. Ansi.
kuna pointi nilizungumza mwanzo.
unless labda hatujui ya mambo yanavyokwenda.
Mimi nilizungumza pointi moja mwanzo na Ali ndo amekuja kuirudia kwamba vilabu vina mamlaka au vina haki ya kuappeal kama havijakubaliana na mwamuzi, na kanuni zinawaruhusu kufanya hivyo kwa kipindi kabla ya siku 3 kabla mechi haijachezwa.
Haya.
Sasa waamuzi wametangazwa jana kabla ya siku 2 za mchezo. Hiyo kanuni ya 8 iko wapi?
Jemedari si amesema hapa wale wanaamua tu.
Ametoa maoni, kanuni ya 8 inazungumzaje?
Yaani kwa upande wa bodi hakuna mtu anaweza akawapangia wapi watoe mwamuzi. Popote wanakopataka wao watatoa mwamuzi. Ila vilabu vina hiyo room ya kuuliza na kuhoji.
Yako.
Au kama hawajaridhika na huyo
Okay.
Yes.
mwamuzi wakapeleka malalamiko yao.
Ambazo ndo siku 3 kabla ya mechi.
Sasa kilichotokea
Maamuzi katangazwa kabla siku 2. Hiyo haki ya vilabu iko wapi?
Nadhani katika hali ya kawaida, unajua kuna msemo mmoja wa Kiingereza anakuambia everything is a conspiracy when you don't know how things work, kwamba kila kitu ni njama kama hauna idea ya jinsi ambavyo vitu vinafanya kazi. Sawa. Kanuni inasema kwamba malalamiko ni siku 3, lakini referee amekuwa appointed kabla ya siku 2.
2 days
Kama una legit reasons za kutomwamini huyu refa, the fact kwamba mechi bado kuna siku 2 za
mechi bado.
Yeah.
hicho kitu kutokea, it means kwamba ile kanuni ambayo imesema kwamba ni siku 3, kama wao bodi ya ligi wametangaza ndani ya siku 2, it also means kwamba hata nyinyi ndani ya siku 2 mnaweza
Unaandika.
Hapana, hakuna kitu kama hicho Jefu.
kulalamika. Na wewe ukilalamika, malalamiko yako yatakuwa accommodated, hakuna mtu atakayekataa.
Jefu. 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 Kitendo cha kupeleka.
According to Ali Kamwe hapa unachokibisha Ansi sijui kama ni sawa, lakini Kwa according to Ally Kamwe, wamesema wanaandika huu muda
Ndani na wao.
Na tunaweza tukampigia tena nadhani
uliopo wanaandika
No,
tukamuuliza kwamba
Na
ameshasema.
mmefanyaje.
inabidi watuwekee sawa.
wanachotaka kukiandika kupeleka TFF, manake huu muda ambao umetolewa ndo ambao wanautumia.
Inabidi na unatosha pia.
Hiyo sasa ni tafsiri yako.
Sio tafsiri yangu, ndo
Amesema.
Sio tafsiri.
alichokisema.
Kanuni, ila
Yaani
Amesema
kanuni.
unaweza kutumia hata mazingira
Kanuni ina demand siku
sawa,
kutafsiri kitu.
3 kabla ya mechi.
kanuni ina demand, lakini wao imewafikia kulingana na muda ambao pengine
Yeah. Na wao humo humo muda
Exactly.
sio sawa, na wao
wanao.
Kwa hiyo wanatumia huo muda ulioko.
ndo wanautumia muda huo huo.
Yeah.
Kama ni swala la kanuni, ina maana hata waliotoa taarifa wako nje ya kanuni,
Logically speaking tu.
Yeah.
Hivi ngoja
ambapo tuna deal nao humo humo.
Yani in short ni kwamba hilo
niwaulize kitu.
Sasa Hans, katika hali ya kawaida unavyouliza hivi,
lalamiko la Young Africans haliwezi kufanyiwa kazi. Liko nje ya muda.
Yaani unasikia?
Yani.
maana yake tafsiri yake ni kwamba dabi isichezwe
Tuache Jeffo.
Bado dakika 15 ifike saa.
ili siku tatu.